Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa michezo? Mbele yako ni Uchebe wa Yanga, Dar es Salaam Young Africans, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Hatimaye kibarua cha Dodoma Jiji kimekwisha na macho yote ya mashabiki pamoja na viongozi pamoja na kikosi cha Young Africans kinaelekea pale Zanzibar kukutana na National Al Ahly siku ya Jumamosi. Nina maswali kadhaa hapa na Uchebe, jinsi kikosi chao kinavyoperform pamoja na wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Young Africans. Uchebe, hali yako bwana?
Mimi niko njema kama unavyoniona. Niko vizuri, nimeamka nikiwa poa kabisa. Nina furaha kwa sababu timu yangu jana imepata ushindi, na tena sio ushindi wa kubahatisha, ushindi wa magoli 3-1. Japo kuna timu zinapata ushindi wa kubahatisha. Yaani ambapo timu ikiwa inacheza, mashabiki sio wanachama, sio viongozi, unakuta wameshikilia hivi kwamba anaomba kudra za Mwenyezi Mungu zifike, timu yao ipate matokeo. Ila mimi timu ikienda uwanjani mimi nauliza tu, ngapi huko? Nani kafunga? Najua yule yule lazima ingizo jipya yumo. Dakika chache matokeo mazuri. Ndio hiyo timu kubwa. Mchezaji usiseme goli 3 tu, ongeza na assist ya 4. Wewe vipi tena unamnyimaje tena nani? Wewe ulishaona mshambuliaji kama huyo Bongo hapa? Na tena hajacheza dakika 180. Waambieni hajacheza dakika 180 kama wachezaji wengine. Yaani yule ukipiga hesabu kwenye 110 hivi alizocheza uwanjani, alafu magoli 3, assist 1. Mchezaji hatari huyo. Wewe muogopi? Nani? Yaani ni zaidi ya Fiston Mayele, mimi nimewaambia watu. Umenielewa? Fiston kama Mayele tulikuwa tunamuimba hapa tunasema huu mzimu wake akitoka mzimu ubaki hapa Tanzania. Leo amekuja mtu ambaye anafunika yote ya Mayele. Mayele amecheza hapa, hakuna mechi ambayo mechi mbili au dakika 110 akafunga magoli 3 na assist 1. Haipo. Fuatilia. Huyu Depo amekuja na ingizo jingine. Kaja na rekodi yake. Huyu ndio maana tuliwaambia tumeenda kuvunja benki, tumeenda Ulaya. Wa Ulaya wametukubali sisi Yanga, wewe unakataa nani?
Kituo kinachofuata ni pale visiwa vya Zanzibar dhidi ya National Al Ahly, mpinzani mgumu kabisa kwenye kundi lenu. Vipi hali unaionaje?
Mgumu kwa nani?
Kwa wote, ameshafunga wote.
Eh? Sio hajafunga, amefunga wote vipi? Kwa JS Kabylie alimfunga? Ah, kumfunga. Sikiliza. National Al ana pointi ngapi? Michezo mingapi? Ilitakiwa na pointi ngapi? Maana unasema amefunga wote hapa. Umenielewa? AS FAR Rabat amedraw. Mimi AS FAR Rabat ni mfanyaje? Umenielewa? Kwa hiyo kila mtu na kibonde wake. Umenielewa? Mimi nimeshinda, ngoja kwanza. Mimi nimeshinda mechi moja, nimesale moja, nimepoteza moja. Umenielewa? Na yeye anapoteza na mimi naenda kukutana naye tena Zanzibar. Namalizana naye. Umenielewa? Yule ameniwekea matunguli kwake ameshinda. Na mimi namwambia matunguli yake hayafiki Zanzibar. Ile ni Guantanamo Bay, uchawi hauingii baba. Tutakutana naye, tunanyoka naye, hatumwachi. Yule hatujamalizana naye. Yes, anajiita kigogo Afrika hii. Ndio namba 1. Nataka tukamuonyeshe kwamba vidume kutoka Tanzania vimeingia na vimedhamiria. Pale kuna muunganiko, kuna combination moja inaitwa Dude. Hii ni hatari baba, bora ukutane na bomu la nuclear kuliko Dube. Dude. Hilo Dude ni noma. Kuna Dube, kuna Depo. Kama tushadikia na sisi ndio tunavyo kunyosha hivyo hivyo. Oya, sisi tunakata kote kote. Tunasema hivi. Huyu National Al tunataka tukavunje rekodi yake. Na huu utawala wake wa kujisifu yeye kwamba ni kigogo Afrika. Tunaenda kupindua meza pale Zanzibar. Sisi tumedhamiria na uwezo huo tunao, wachezaji hao tunao. Sisi tunajiita mpira sayansi. Kitovu cha mpira sayansi kimezikwa pale Jangwani. Sio, umenielewa? Tumezika wapi? Pale Jangwani. Sasa kila kitovu kikianza kufoka pale, kazi wanayo. Kazi wanayo. Hatuoni kama National Al wanaweza katoka salama pale Zanzibar. Watatueleza zile goli mbili walizipataje. Mganga yule alitoka wapi kutuziba sisi Diarra sione goli? Nani yule mpira? Diarra sio kufungwa mipira kama ile. Nakataa.
Golikipa wa AFCON, beki za AFCON. Victor Osimhen anajiuliza mpaka kesho. Ibrahim Daiz anauliza, wale wamekaa vikao wanaulizana, hawa mabeki wanatoka nchi gani? Hawa mabeki wanacheza timu gani England? Wamewatafuta Man City hawajawaona. Wamewatafuta Chelsea hawajawaona. Wakasema tuende Spain. Wakatafuta pale Madrid hawajawaona. Wanaambiwa hawa ni ukuta wa Yanga huu. Alafu mtu anakuja anatufunga goli mbili. Watakuja kutueleza Zanzibar. Zanzibar ile ni tanuri la moto. Pale mwenye dhambi yeyote lazima tubu. Tukimpeleka pale lazima aeleze sisi ni mwendo mwingine. Sisi ni hatari kweli kweli, na shambulio letu halina kupoa. Tutaonyesha kazi na ukubwa wetu tunaenda kuonyesha Zanzibar. Kila mtu ashinde mechi zake na kila mtu atambe kwake. Approach yetu ilikuwa kwanza tutengeneze sare kwake. Approach kipindi cha pili tulikuwa tumfumue. Bahati nzuri akaluka kwenye mtego. Sasa tunamleta kwenye mzinga wa nyuki pale ambapo tunakwambia ili gereza kuu ambalo halina mlango wa kutokea, lina mlango wa kuingilia tu. Ukitoka wewe kifungo chako kimeisha. Otherwise ukitoka pale wewe unaenda kabrini. National yale atatuambia.
Kama unataka kusema National Al Ahly hana asilimia zozote za kushinda.
Mimi naambia hivi, kama kuna mtu anaamini National yale anaenda kupata matokeo Zanzibar, ujue huyo ndio moja ya watu ambao wapo kwenye kundi la zero. Si unanielewa vizuri? Wale wanaendelea kumiliki yai mpaka leo. Afrika nzima kila timu ina point. Yeye peke yake ana zero. Ndio anaweza kaamini kwamba National Yale anaenda kupata matokeo wapi? Zanzibar. Lakini National Yale mwenyewe anajua Zanzibar siwezi kuvuna point hata moja. Naenda kukaanga. Na yeye ndio maana alisema bora nimalize shughuli wapi? Bora malize shughuli wapi? Kwake. Anajua akienda Zanzibar toki. Sasa mtu ambaye anaishi Tanzania anakwambia eti National Yale anaenda kupata matokeo Zanzibar. Wewe vipi? Sifuri maana yake nini? Muulize huyo sifuri maana yake nini? Kama utapata matokeo ya timu yake.
Wanatamba wanasema pointi zenu mtapiga nazo picha hivyo hivyo zikiwa 4.
Anayezungumza hivyo, unajua sometime tu tunasikiliza point. Huwa tunasikiliza kuanzia point ya kwanza, ya pili na ya tatu. Au vipi? Kama mtu una point kabisa, unamsikiliza wa nini? Hata kwenye kikao unamwalika wa nini? Maskini haalikwi popote. Umenielewa? Maskini abakie kupamba sherehe na kusherekea, yaani kupiga kelele. Ukisikia kuna vuvuzela maskini shika. Ukisikia siku una nini maskini shika. Umenielewa? Kalete maji maskini kafanye kazi hiyo. Tajiri anatakiwa atulie. Umenielewa? Leo Yanga anazungumzwa amefungwa na National Al na pointi 4. Tunatafuta kumfunga National Al tuwe na pointi 7. Na yeye awe na 7 na mimi nina 7. Tutakachotofautiana tu idadi ya magoli ya kufunga. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaenda kumwambia kwamba Jumamosi tarehe 31 tunafunga mwezi Januari kwa kuhakikisha Yanga tunamfunga National Al. Iwe kumbukumbu na rekodi yake. Umenielewa? Alama 7. Tunatafuta alama ngapi? 3 tu. Yanga inakosaje kwenye mechi mbili tunakosa alama 3? Yo Yanga ya wapi? Depu yupo. Okelo yupo. Dube yupo. Pacome yupo, Max yupo. Huku nyuma ukuta wa Yeriko achana nao. Umenielewa? Wana wa Israeli kufika kwenye ule ukuta walijiuliza miaka 40 kufikia ule ukuta wa Yanga. Alafu wewe unaleta mambo ya masiala masiala poa poa eti oh Yanga sijui nini nini National. Subiri Jumamosi ndio tutawaambia majibu ya mpira. Tunapokuambia mpira sayansi ni nini? Umesikia mdogo wangu?
Uchebe, katika moja ya kitu ulikiahidi ni kwamba huwezi kufungwa na Al Ahly ukiwa Cairo. Na mfano ungefungwa ungetoa baa yako kama ahadi. Vipi, kuna ahadi nyingine kuelekea mechi ya pili?
Narudia tena. Umenielewa? National hata watu ambao nilimwahidi kwamba njoo mchukue baa yangu. Yeye mwenyewe alidhibitisha na alikiri wazi kwamba National Al hajamfunga Yanga. Umenielewa? Ila njia za ushirikina ndo zilizotumika Yanga ionekane imefungwa. Tungekuwa na VAR ya kuchunguza magoli ya kishirikina, yale magoli yalitakiwa yafutwe. Umenielewa? Wewe magoli gani yanaenda kwa mfumo ule? Wewe unaamini wewe? Kwa akili yako ukiwa na akili timamu, unaamini kwamba Yanga amefungwa pale?